Mtazamaji wa KTV TZ Online, hapa ni skuli ya Aboud Jumbe, ni skuli ya upili ya Aboud Jumbe kwa maana ya sekondari maeneo ya Fuoni, na wadau mbalimbali wamekutana hapa kuhakikisha kwamba wanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Ndio ishamaliza shule, yuko shule yake tu. Serikali tayari ishatengeneza vyuo vya amali au madarasa mengine ya kuweza kutengeneza ujasiriamali. Hawa mwenyekiti wakusanye, watafute,
Hussein Ali Mwinyi za kupinga udhalilishaji, na wao pia wameongezea cha ziada ni udhalilishaji pamoja na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya.
tuitafute fursa ya hawa vijana kuweza kuwatafutia kuwashawishi hawa wazazi, lakini walioko nje ya miaka 20, 30 haruhusiwi na watu wazima wapo, lakini kumoja wengi ni vijana, ni nguvu kazi.
Nasi tuko hapa kukumulikia hii maeneo haya ya skuli ya Aboud Jumbe kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa hii muhimu ya wadau hawa ambao ni umoja wa vijana wamejikuta wamewakusanya watu hawa hapa kuhakikisha kwamba wanawapa elimu au kufanya kongamano hili kuhusiana na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya pamoja na kupinga masuala ya udhalilishaji.
Sasa nguvu kazi yote tukipeleka kilimani, Mungu atabaki gani? Mtaolewa na nani?
Hapa wapo watu wa aina mbalimbali, kuna walimu wa madrasa wako hapa, lakini pia wapo wanafunzi wa skuli mbalimbali na madrasa mbalimbali na wadau wengine na viongozi wa serikali pia wako hapa katika kuhakikisha kwamba wanafuatilia swala hili mwanzo mwisho.
Mtaolewa na shekhe. Hata nataka upite shekhe au Kwa hivyo hili ni suala kwamba sisi wanaume ni watu kukumbuka, lakini wanaume si watu wa kukumbuka. Mliona kwenye mchezo bwana, yule bwana kakurupuka, leo ni wavuta vuta wa kila kitu, wanaume kukurupuka kuvuta na kila kitu sio dawa hiyo.
Tunakuletea hii ili uweze kujua nini ambacho kimeendelea katika kongamano hili la umoja wa vijana, ukiwa umejumuisha vijana na watu mbalimbali, wadau mbalimbali katika kupinga masuala ya udhalilishaji.
Lakini kunusuru mtoto wako asibakwe, kumnusuru kaka yako asibakwe, lazima tuangalie.
Twende moja kwa moja tukaangalie nini ambacho kinaendelea hapa kama unavyoona nyuma yangu.
Sasa hichi kitu
Weki, pengine kuna vikundi vya watoto wa kiume au pana vichaka au majumba mabovu. Ukiona hali hiyo, ujue hiyo hali sio nzuri, unatakiwa uondoke na kutafuta sehemu yenye usalama na ukae na ufanye yako na umalize urudi nyumbani.
hivi kumwambia mtoto, hey, leo unakwenda wapi? Pana gharama gani? Uhuru usiokuwa na gharama. Yaani watoto wote wana uhuru sasa hivi, watu wana uhuru mbali ya kutumia simu, lakini mpaka kutoka, si wa kike si wa kiume. Sasa uhuru huu nao una tatizo lake.
Pongezeni sana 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 ndugu mwenyekiti wa UVCCM tawi la Fuoni, na kupongezeni pamoja na kamati yenu, na kupongezeni sana kwa kuweza kuwaza, kufikiria na mkajadili kwa urefu zaidi na mkaona kipi kinafaa ili mkaweza kumuunga mkono rais wetu mpendwa, kipenzi chetu, mwenye uchungu na Wazanzibari wenziwe, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, kwa kuweza kuliandaa kongamano hili mlosema udhalilishaji, bila udhalilishaji Zanzibar, bila madawa ya kulevya Zanzibar. Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake, ikiwa yeye kama msimamizi wetu wa nchi yetu, kwa kweli jambo hili linamuuma sana, tena sana sana sana. Amejitoa na kwa nguvu zake zote, hasa katika udhalilishaji na hasa katika madawa ya kulevya. Amejitoa sana sana sana. Ningekuombeni viongozi, tusiseme katika midomo yetu, ituume katika nyoyo zetu. Swali hili si dogo, lina upana wake.
Kama nilivyokueleza kwamba waandaaji wa kongamano hilo ni Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Fuoni Polisi, ambapo mwenyekiti wa umoja wa vijana kupitia tawi hilo ndugu Suleiman Haji Ali pamoja na mjumbe wa tawi Mudhihir Mahmud Ali wameelezea kuhusiana na lengo la kongamano hilo.
Kongamano letu, mazumuni yetu makubwa hasa ni kuiunga mkono serikali au juhudi za Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kupinga au kupiga vita vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia pamoja na utumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini lengo letu hasa ni kuondoa kwa namna moja ama nyingine. Na tulihisi ipo haja kama vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kusaidia hichi katika sehemu zetu husika, hasa kwa upande wetu wa jimbo letu la Fuoni. Kwa hiyo hiyo ndiyo mazumuni yetu na malengo mahsusi.
Sisi kama wadau wa masuala haya kupinga masuala ya udhalilishaji pamoja na madawa ya kulevya, kitu cha kufanyika ni kitu cha msingi sana, jambo swala kubwa la mashirikiano. Jamii ikiwa inashirikiana na polisi, inashirikiana na uongozi kiujumla, inashirikiana na serikali, basi serikali Tutaipunguzia mzigo mkubwa, na pia sasa serikali itaenda kudili na masuala ya maendeleo.
Na hawa ni baadhi ya washiriki ambao wameshiriki katika kongamano hili ambalo limefanyika hapa katika skuli hii ya Aboud Jumbe Mwinyi, maeneo haya ya Fuoni, Unguja, Zanzibar.
Kwa kweli nimefurahi sana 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 kutokana kwa kweli sija kushiriki hata siku moja kuhusu hili kongamano. Kwa hiyo nimefurahi sana vile kongamano kuja katika shehia yetu au jimbo letu la Fuoni. Kwa kweli inasikitisha sana na inaniumiza sana kuhusu kusikia hili hali ya udhalilishaji, hasa hili jimbo letu la Fuoni. Naona ni jimbo ambalo nahisi kama limezidi hasa kuhusu haya mambo ya udhalilishaji. Na mimi vile vile napenda kukemea hili swala la udhalilishaji, ikiwemo kwa jamii, ikiwemo wanangu, ikiwa majirani, ndugu zangu. Napenda hivi serikali kila ikikaa iweze kutunga sheria kali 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 sana dhidi ya udhalilishaji.
Mimi kama ni mwananchi, naomba serikali izidishe mkazo, izidishe mkazo. Mtu amebainika amefanya tendo hili, serikali ichukue hatua kali sana, unaona, kwa sababu kama mtu kwa kweli kama zamana sasa hivi hairuhusiwi, lakini hata hivi nini vifungo vyao bora viwe vya maisha, kwa sababu unapotoka mle ndani inakuwa kama amechochewa yule mtu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, bado una nafasi ya kumiliki nyumba bora na za kisasa kwa bei nafuu zaidi, na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo kule nchini Oman, na ukapata fursa mbalimbali kama vile kibali cha ukaazi wa kudumu wewe na familia yako na kadhalika. Kama unahitaji kujua zaidi kuhusiana na namna gani unaweza kupata nyumba hizi, basi wasiliana na Muria kwa WhatsApp namba alama ya kujumlisha 968 9282 2025 au waandikie kupitia barua pepe sales@muria.om ili ujipatie nyumba hizi kwa bei rahisi zaidi.